Hii ni Pasaka. Bwana Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli, tuimbe haleluya. Ndivyo Wakristo kote duniani wanavyoimba katika sikukuu ya Pasaka, wakisherehekea ufufuko wa Yesu Kristo mkombozi aliyeishi miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Pasaka hii ya tarehe 16 Aprili mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameungana na Wakristo wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro lililopo Oysterbay jijini Dar es Salaam kusali ibada ya Pasaka. Ibada hii imeongozwa na paroko wa parokia ya Oysterbay, Padre Assis Mendokta.
Tuombe Mungu atujalie neema katika ibada hii kuamini katika ufufuko wake, kwa sababu Mungu ataingia katikati kufungua makaburi zetu.
Mwisho wa ibada hii, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, amesema baraka zilizotolewa na Yesu Kristo aliyefufuka ni kwa ajili ya watu wote wa Kristo na wasio wa Kristo, na hivyo amemtakia heri Mheshimiwa Rais Magufuli katika majukumu yake ili matumaini ya baraka hizo yawafikie Watanzania wote.
Ni furaha kubwa sana kwangu kuwepo hapa ili kutoa salamu za Pasaka. Mwenyezi Mungu ametujalia nafasi hii tunapoadhimisha kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ni tumaini kubwa kwa kila mwanadamu kwamba hatuishi na kumalizika kana kwamba tuko wanyama au kama tuko mawe. Tunaishi, tutakufa kweli kama Kristo alivyokufa, lakini tunaamini kwamba pia tutafufuka na kuishi kwa milele yote. Ni habari njema ambayo tunapenda kuwatakia ninyi waamini wote, lakini vile vile na watu wengine wote. Ile baraka aliyotuletea Kristo si kwa ajili yetu tu wa Kristo, lakini Kristo alikufa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tunaombea baraka waamini wote, lakini pia watu wote wenye mapenzi mema na wale wengine ambao wanaweza kuwa na mawazo tofauti waweze kufikiwa na ujumbe huu. Mpendwa Rais, kwa namna pekee tunakutakia kila la heri na baraka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi abariki kazi yako. Hili tumaini tunaloadhimisha siku ya leo kupitia kwako liwe kwa Watanzania wote na wale wote ambao utahusiana nao. Mwenyezi akulinde, Mwenyezi akujalie hiyo imani kutambua kwamba licha ya ugumu na matatizo unayoweza kuipata katika kazi hiyo, lakini kuna ufufuko, kuna tumaini la siku njema ya kesho, na hiyo imani ikuongoze na ikuimarishe katika yale yote tunayafanya. Kwa wote, heri na baraka kwa sikukuu ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu.
Aidha, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo amemwombea Mheshimiwa Rais Magufuli katika majukumu yake mazito ya kuiongoza nchi. Baada ya kusali katika Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro, Mheshimiwa Rais Magufuli akaenda katika kanisa la Africa Inland Tanzania, Dayosisi ya Pwani, Pastoreti ya Magomeni jijini Dar es Salaam na kuhudhuria ibada ya Pasaka iliyoongozwa na askofu wa kanisa hilo, Baba Askofu Charles Salala.
Mahali pa mamlaka, na siku moja anakuja kulichukua kanisa lake ambalo amelinunua na Roho Mtakatifu.
Katika mahubiri yake, Baba Askofu Charles Salala ameongoza maombi ya kumwombea Mheshimiwa Rais Magufuli ili aendelee kutekeleza majukumu yake katika kuiongoza nchi vizuri, na amempongeza kwa kazi kubwa ya kurekebisha mambo yote yasiyofaa nchini, ikiwemo kuwaondoa viongozi na watendaji wanaotumia madaraka yao vibaya kufuja mali za umma.
Amen. Ndugu zangu wapendwa, tunaposherehekea sikukuu hii, iwe sikukuu ya kweli katika maisha yetu. Mioyo yetu imfurahie yeye aliyeangikwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Mioyo yetu iwe na huruma kwa watu wenye shida na wenye tabu, lakini mioyo yetu ilipende taifa letu. Natumaini tukilipenda taifa letu, hakuna wanafunzi hewa, hakuna wafanyakazi hewa, hakuna mkopo hewa. Haya ambayo kiongozi wetu kwa ujasiri mkubwa ameyasimamia. Lakini hayo ni majipu madogo madogo yanayotoka kwa jipu. Jipu mama ni nini? Dhambi. Anayeng'oa dhambi katika maisha yangu na yako ni Bwana Yesu. Umempokea? Umempokea? Ni Bwana wa maisha yako? Ni Bwana, umetembea naye tangu ulipompokea? Nakumbuka, napoenda kumalizia, nakumbuka habari za Yakobo alipotoka katika familia yake akafika mahali akaweka jiwe, akaota ndoto. Aliponyanyuka asubuhi akamimina, akafanya ibada pale lile jiwe, na mahali pale akapaita Luzu. Sasa kila Mkristo lazima uwe na Luzu yako, mahali ambapo utakumbuka. Na mimi nakumbuka Luzu yangu mwaka 1967 nikiwa katika kwaya nikiimba nyimbo za ushindi wakati nikiwa mshindwaji, kama hicho ni Kiswahili. Luzu yangu ilianzia pale. Luzu yangu ilianzia pale. Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Tena wakati huo sikujua kwamba kuna watu wanaitwa maaskofu. Sikujua hilo. Sikujua hilo. Lakini nikawa na picha ya kwamba nataka niwaambie wengine habari za Yesu. Na hii ndiyo Luzu yangu. Na wewe lazima uwe na Luzu yako. Unakumbuka mahali ambapo ulifanya uamuzi wa dhati ukampokea Yesu na mtawala wa maisha yako. Na tunaposherekea hii, una kitu cha kusema, Bwana ni mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa sana kuwa na ugeni wa kiongozi wa nchi yetu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa yeye pamoja na mama yetu mpendwa Mama Janet Magufuli wametupa Pasaka ya aina yake ya mwaka huu 2017.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mama yetu mpendwa Janet Magufuli, tunawapenda. Tunawapenda na tunaomba kwa ajili yenu. Katika miji yetu tunaomba, katika makanisa yetu tunawaombea kwa kazi kubwa aliyowapeni, na tunauona mkono wa Bwana jinsi unavyofanya kazi pamoja nanyi. Tunapenda kuwashukuru kipekee sana kwa kuchagua kwa hiari yenu wenyewe kuungana nasi katika ibada yetu hii ya leo, na sisi tumejisikia kubarikiwa mno. Na hivyo Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taazima, watu hawa watafurahi mno kusikia salamu zako wewe pamoja na mama. Nisingependa nipoteze muda, maana wana hamu kusikia. Kwa hiyo baba, kwa heshima na taadhima nikukaribishe uje uzungumze na Wakristo hawa wa kanisa la AIC Magomeni asubuhi ya leo. Karibu sana baba.
Akizungumza katika ibada hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli amewashukuru Wakristo wa kanisa la Africa Inland na waumini wa madhehebu mbalimbali nchini kwa kuendelea kumwombea, na ameomba maombi hayo yaendelee na pia waiombee nchi kuendelea kuwa na amani, umoja, mshikamano na watu wachapakazi watakaoijenga nchi yao.
Lakini Baba Askofu, ni lazima niseme kwa dhati kabisa, nimeguswa sana na mahubiri yako, na hasa ulipokuwa ukielezea haya majipu ninayohangaika nayo ni madogo madogo na jipu kubwa ni dhambi. Umenifumbua. Na mimi niwaombe Watanzania, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya jipu kubwa ambalo ni dhambi, ili sisi wote tuokolewe kwa kumwagika damu yake pale Kalvari. Basi kama tunavyoazimisha leo siku ya kufufuka kwake, tumuombe tena Mwenyezi Mungu na nguvu hizo hizo za damu ya Yesu Kristo ziweze kumalizia haya majipu madogo madogo yaliyobaki hapa duniani. Mimi nina uhakika sisi wote wa Tanzania kwa pamoja tukisimama tukamlilia Mwenyezi Mungu, hawezi akatuacha, hawezi akatutupa, kwa sababu kweli mambo ni mengi. Kama ni tujipu, basi tumekuwa twingi sana. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo Baba Askofu, ninakushukuru sana kwa kutuelekeza sisi wa Tanzania pamoja na chanzo kikubwa cha majipu, ambapo jipu kubwa ni dhambi. Tujitahidi basi tunaposherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tufufuke naye katika matendo yake mema na kwa kumtanguliza yeye katika maisha yetu yote, na nina uhakika tutashinda na taifa letu litakwenda salama. Baba Askofu, siwezi nikawa na maneno mazuri zaidi ya maneno yako uliyozungumza. Mimi niwaombe tu wa Tanzania, Kupitia ibada hii takatifu ya leo, tukaitunze amani yetu, tukamtangulize Mungu katika imani zetu, tukaogope dhambi, tukajenge umoja wetu, lakini tukafanye kazi. Nina uhakika tukiyafanya haya yote na kuepuka dhambi ambayo kwa kweli Bwana wetu Yesu Kristo aliamua kutufia kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu alikuja kwa wenye dhambi, hakuja kwa wale ambao hawana dhambi. Alikuja kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi na kwa ajili yenu ya wenye dhambi, ili tuokolewe kwa damu yake. Tukasimame imara katika kulinda haya na kuepuka dhambi, ili taifa letu liweze kwenda mbele. Lakini pia tuzingatie neno la msamaha, la kusameheana, lakini neno la umoja la kuitanguliza Tanzania kwanza mbele katika maisha yetu. Baba Askofu, nilisema mimi nilikuja tu kushiriki na ninyi. Nimefurahi, nimewaona watu wengi hapa, marafiki zangu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, mimi ninawashukuru sana. Mmenitunza, mmeniombea wakati wa kampeni. Sala zenu mlizoziweka mbele ya Mwenyezi Mungu ndio zimeniweka katika uongozi huu. Na mimi napenda niseme kwa unyenyekevu mkubwa, hii kazi ni ninyi mlionipa ili nikafanye kwa niaba yenu. Mliniombea wakati wa kampeni. Ninakumbuka Baba Askofu ulinitembelea kwangu na maaskofu wote wa African Inland Church kuja kuniombea nyumbani na kunipa nguvu. Mlinipa nguvu sana, mlinipa ushujaa. Ninakumbuka wakati wa ule mkiomba, mliniambia tunakuweka kwenye mikono ya Mungu akakulinde na mabaya yote. Maneno yenu yalifanikiwa kwa sababu wakati wa kampeni yote nimetembea kilomita 46,000, sikupata hata pancha kwenye gari. Kwa hiyo ninawashukuru tena na ninawashukuru Wakristo wote na Watanzania wote wa madhehebu yote mlionipa kura. Napenda kuahidi kwamba nitafanya kazi kwa niaba yenu bila kubagua dini zenu, makabila yenu, itikadi zenu, kwa sababu mimi ninaamini kwa pamoja tutaweza kushinda. Nikuombe Baba Askofu pamoja na Wakristo wote, endeleeni kuniombea. Msichoke kuomba. Naomba muendelee kuniombea. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Ndugu zangu wapendwa, Mheshimiwa Rais amesema maneno mazuri ya unyenyekevu mkubwa, na hata hili la yeye kutuomba tuendelee kumwombea ni hitaji muhimu mno kwa kazi aliyo nayo, na hivyo hata sasa tunapenda tufanye hivyo. Tuombe kwa ajili ya kiongozi wa nchi yetu. Anabeba mzigo mkubwa kuliongoza taifa hili pamoja na changamoto zake zilizopo, na hivyo anahitaji kuwekwa mikononi mwa Mungu mwenye uweza wote na wala sio mahali pengine popote pale. Hivyo tufike mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapenda Baba kukushukuru sana kwa neema tulionayo ya kuliitia jina lako mahali pote na katika mazingira yawayo yote yale. Maana Bwana Yesu pale msalabani ameifungua ile njia iliyo ya kweli.
Ambayo sisi inatupa uhuru wa kufika mbele zako. Na kudhihirisha hili, tunaona kwamba wakati Bwana Yesu akining'inia pale msalabani, lile pazia katika hekalu likapasuka kutoka juu, likapaweka mahali patakatifu pa patakatifu wazi, kwa maana kwamba kila mmoja aliyelipokea jina la Bwana wetu Yesu Kristo ana uhuru wa kufika mahali pale pasipo hofu, pasipo mashaka. Na hata sasa Baba, tunafika mbele zako kwa niaba ya kiongozi wetu ambaye wewe mwenyewe umetupa aliongoze taifa letu katika kipindi hiki. Tunamweka katika mikono yako Bwana, umjaze na maarifa, umjaze na hekima. Mfalme Sulemani ulipomweka katika kazi ya kuliongoza taifa la Israeli, akakuomba wewe umjalie hekima. Na ndivyo tunavyoomba kwa ajili ya kiongozi wetu, rais wetu mpendwa, kwamba umjaze na hekima kwa kazi kubwa ambayo umempa ya kuliongoza taifa hili. Mjaze na Roho wako Mtakatifu katika maisha yake, apambanue yaliyo mema na ambayo si mema. Umpe neema ya kutembea katika njia iliyonyoka, na neema yako Bwana imfunike, mkono wako wa nguvu Bwana uwe juu ya maisha yake katika maamuzi mbalimbali ambayo yanaweza kumkabili katika nafasi yake kama kiongozi wa taifa hili. Mpe neema ya kupambanua na kujua yaliyo mapenzi yako na makusudi yako kwa ajili ya taifa hili. Tunaomba Bwana kwamba umjalie afya njema, ili kwamba Bwana aweze kuifanya kazi yake katika hali ya nguvu na katika ari ambayo kwa kweli itamwezesha kusonga mbele katikati ya mambo ambayo yatakuwa yanamkabili kama kiongozi wa taifa hili. Tunamweka mkononi mwako Bwana, mlinde na hila na mitego ya yule adui, maana tunajua yeye ni adui, anakuja kwa hila mno. Lakini Baba, tunaomba ya kwamba neema yako itamtosha. Tunaomba Bwana kwamba umlinde katika mambo yote yanayokuwa mezani mwake, katika kazi ambazo ziko begani mwake, akutegemee wewe, akufanye wewe kuwa kimbilio lake. Maisha yake Bwana yaweke mkononi mwako, maana mkononi mwako yako salama. Hakuna anayetugusa tunapokuwa mkononi mwako. Na kama Bwana ulivyosema kwamba unatulinda kama mboni ya jicho lako, ndivyo Bwana tunavyoomba kwa ajili ya kiongozi wetu. Utamlinda kama mboni ya jicho lako katika maisha yake, katika utumishi wake na katika maamuzi mbalimbali ambayo Bwana yatakuwa yanamkabili. Tunaomba kwa ajili ya makamu wa rais ambaye Bwana wanafanya kazi kwa pamoja. Tunamweka mkononi mwako Bwana, utakuwa pamoja naye. Waziri mkuu na baraza lote la mawaziri tunaliweka mkononi mwako. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wote, hata jeshi letu la Tanzania Bwana tunaliweka mkononi mwako. Baba, tunaomba kwa ajili ya taifa letu, utatulinda, utatutunza kwa neema yako. Baba, mkono wako wa neema uwe juu ya mtumishi wako huyu, mkono wako wa nguvu usimpungukie. Wakati wote Bwana atahisi uwepo wako kwa njia ya pekee, atauona uongozi wako kwa Roho wako Mtakatifu. Utampa moyo wa kuwapenda Watanzania na kujishughulisha kwa ajili yao na mahitaji ya watu wote, na hasa wale ambao pengine wako katika mazingira magumu, wanaohitaji neema yako na mkono wako. Na kiongozi wetu Bwana umpe moyo kwa ajili ya wanyonge na watu wote. Bwana umwezeshe kwa mkono wako ulionyoshwa. Tunaomba haya Baba kwa unyenyekevu sana, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ndiyo yaliyojiri katika ibada ya Pasaka ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameshiriki pamoja na Wakristo wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro na Kanisa la Africa Inland Tanzania, Dayosisi ya Pwani, Pastoreti ya Magomeni jijini Dar es Salaam. Waweza kutazama kipindi hiki kupitia tovuti rasmi ya Rais ambayo ni www.ikulu.go.tz, ama waweza kwenda YouTube na ukapata kipindi hiki. Na pia unaweza kukipata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii moja kwa moja kupitia simu yako ya kiganjani ama kupitia kompyuta ama tablet. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.